Ngũkũ mũndũ kagathire kũ?
Karibu tena mtazamaji, ili tuendelee na uchambuzi wa habari za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Mtazamaji, bado zoezi la kuwashirikisha wananchi ili waweze kutoa maoni kuhusiana na impeachment ya Rigathi Gachagua bado linaendelea kwa siku ya pili. Lakini kutoka kule Nyeri, mtazamaji wangu, mambo ni tofauti. Kule nyumbani kwake Rigathi Gachagua ambako ndio anatoka. Kuanzia hapo jana kumekuwa kukishuhudiwa maandamano, wananchi wa Nyeri wanapinga impeachment ya Rigathi Gachagua. Na siku ya leo maofisa wengi wa usalama wametumwa lile eneo la Nyeri ili kuhakikisha kwamba kuna usalama na hakuna fujo ambayo itasababishwa na hawa Wakenya ambao hawataki kushiriki ama hawataki kutoa maoni kuhusiana na impeachment ya Rigathi Gachagua. Yaani wamefika mwisho na hii serikali ya William Samoei Ruto. Hakuna vile ambavyo Rigathi Gachagua alijitolea na kusimama na William Samoei Ruto pale mwaka wa 2022, lakini imefika mahali ni kama William Samoei Ruto anataka kumsaliti Rigathi Gachagua kiwango ya kwamba hata wale maofisa wa usalama ambao huwa wanaenda na Rigathi Gachagua wamepunguzwa, sio kama hapo mbeleni. Hapo mbeleni ungemuona Rigathi Gachagua amepewa security mingi, maofisa wa usalama wako wengi, lakini sasa hivi hata ukiangalia ile idadi ya maofisa wa usalama ambao wanatembea na Rigathi Gachagua ni kama wamepunguzwa. Na hata mbunge wa eneo bunge la Githunguri Mheshimiwa Gathoni Wamuchomba akiwa kwenye mahojiano na runinga ya Citizen TV aliweza kuelezea vile ambavyo wale maofisa wa usalama ambao huwa wanamlinda Rigathi Gachagua ile idadi imeweza kupungua, na ni jambo ambalo limeanza kuzua maswali mengi kwa Wakenya wakijiuliza ni kwa nini inafanyika hivyo, ama ni jambo gani ambalo linasababisha Rigathi Gachagua ile security yake iweze kuwa withdrawn ama iweze kupunguzwa. Ni kama wamechoka na Rigathi Gachagua. Hii serikali pia ni kama ndio inasukuma Rigathi Gachagua aweze kuwa impeached na wale wabunge pale kwenye bunge la kitaifa. Lakini mtazamaji, mambo sio mazuri kule Nyeri na chochote kinaweza kufanyika iwapo Rigathi Gachagua atatolewa ndani ya uongozi ama atatolewa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Wananchi kuanzia jana walikuwa wameanza kufanya maandamano, na huo tu ni mwanzo. Mtazamaji wangu, hebu fikiria ile hasira ambayo iko na wananchi iwapo Rigathi Gachagua atatolewa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na njia pekee ambayo imebaki kwa Rigathi Gachagua, kwa sababu amegundua hatakikani tena ndani ya hii serikali ya William Samoei Ruto, ni kujiondoa na sasa aanze kutengeneza chama chake cha kisiasa, aanze kuungana na viongozi wengine kina Kalonzo Musyoka, kina Martha Karua, kina Eugene Wamalwa, ili wahakikisha kwamba ifikapo mwaka wa 2027 wametengeneza chama cha kisiasa ambacho ni strong, chama ambacho kitakuwa kiko kwenye opposition, chama ambacho kitakuja kusimamisha rais pale mwaka 2027 ambaye atakuja kumng'oa William Samoei Ruto kwenye uongozi, kwa sababu kulingana na vile ambavyo ground inasema na sauti za Wakenya wengi na pia maoni ya baadhi ya Wakenya ni kwamba pia wao wamechoshwa na hii serikali ya William Samoei Ruto na wanataka uongozi mpya. Hata hii serikali ikifika 2027 ni sawa, lakini kuanzia hapo wananchi watakuwa wamebadilisha msimamo wao, wanataka kuchagua serikali ambayo itakuja kuwafanyia wananchi kazi. Na sababu kubwa ambayo inafanya Rigathi Gachagua abanduliwe ndani ya ile nafasi yake ni kwamba yeye amekuwa akisupport mwananchi afanyiwe maendeleo, mwananchi afanyiwe kazi. Yeye amekuwa akisimama na ground, hataki kudanganya Wakenya atawafanyia kitu ili hali mwisho wa siku hakuna kitu ambacho kinafanyika. Hata katika zile hotuba zake amekuwa akisema kwamba hataki tena kuonekana karibu na watu ambao ni wajinga, watu ambao watamdrag behind. Yeye ako focused kufanyia wananchi kazi. Na mtazamaji, nataka tukupe fursa kidogo uweze kutazama huu ujumbe halafu tutaendelea.
Na hiyo nyingine ni kwamba Gachagua akiamua kupigana na Ruto mwaka wa pili wa enzi yao, lazima aamue kuvuka na kuwa opposition. Hawezi kuja kwetu kwa sababu hii opposition ya Raila sasa, sisi sasa tunashikana, sasa tuko broad base. Sasa aude kaki Lakini huwezi kuwa we naibu wa rais na we pia ni opposition leader. Hata katiba inakataa, unahujumu katiba. Kama kimeumana na unaona hii nyumba haikaliki, unasonga, unaumba nyumba yako na utalindwa na katiba ya Kenya kama mpinzani, because you cannot have your cake and eat it at the same time. Hiyo ni ujeuri wa kisiasa, hiyo haiwezekani. Hata mataifa mengine lazima wanashangaa, huko Kenya kunafanya namna gani? Wamekuwa kwa ofisi miaka 2 na inasemekana huyu anatisha huyu. Haiwezekani. Wewe unang'oka na huwezi kung'oka na huyo mwingine. Mimi nimeangalia Ruto, huwezi kumtoa dakika hii. Najua tuongee ukweli. Unaweza leta hoja ya kulainisha mambo, lakini fikra ya kumtoa hiyo watu watoke. Kwa hivyo mimi nilikuwa tu nataka kuambia ndugu yangu, hiyo njia amechukua, hiyo njia ndio njia fupi zaidi ya kutoka kwa hiyo kiti. Kama ni mwelevu, angeinua mkono aombe msamaha, hata akihukumiwa ahukumiwe akiwa ameomba msamaha, kwa sababu hata ukiomba msamaha kunaweza kuwa na hukumu tu, lakini uhukumiwe roho safi ukiwa umesema pia mimi kweli nimekosea. Aangazie hiyo mambo nimemwambia, na mimi nimemwambia kama brother yangu yule mkubwa. Kama hata nisikiza na kuambia, by Tuesday atakuwa ameng'olewa na bunge na atakuwa ameelekezwa Senate, na muda wa miezi wa wiki 2-3 yeye atakuwa raia. Na mimi nimefikiria leo kumwambia kweli. Kenya na Mlima Kenya, hiyo tutasahaulika tukifuata hiyo njia. Najua kuna hii mgogoro ambayo iko katika taifa la Kenya, na mimi si mtu wa kutosema mambo. Mimi nasema vile naona, vile ilivyo na vile mambo iko. Hii shida ambayo inamhusu Gachagua, hii ni shida ya kujiletea. Huu ni mwimba wa kujidunga. Wakati tulianzana na hii serikali ya Kenya Kwanza, Gachagua aliambia Wakenya kote nchini kwamba hii serikali yake na William Ruto ni serikali ya hisa, ni serikali ya shareholders. Nilikuwa mtu wa kwanza kumkosoa, nikamwambia vile umesema wewe unataka Kenya igawanyike, na nikawaambia okay, sisi hatuna shida basi kama unataka hivyo. Watu wakafikiri mimi napiga serikali. Mimi nilikuwa naongea kwa utani nione kama watu watanishika vizuri. Nikasema basi kama Gachagua umesema hivyo, basi tuwe na bendera mbili, nyimbo za taifa kama mbili. Na nilikuwa nasema hivyo nikijaribu kumuonyesha hiyo njia unasema unaelekea ni ya kuitenganisha taifa la Kenya, kama vile mataifa kama Sudan vile iko mpaka bendera inakatwa mara mbili. Na hiyo ndio njia.
Na mtazamaji, Mwangi wa Iria ni mmoja ya viongozi kutoka pale Mlima Kenya ambao wana support impeachment ya Rigathi Gachagua, wakisema ya kwamba hii impeachment Rigathi Gachagua amejitakia mwenyewe. Lakini itakuwa ni usaliti mkubwa sana iwapo William Samoei Ruto atakubali Rigathi Gachagua atolewe ndani ya serikali. Hii serikali waliitafuta pamoja, na kama ni kuenda nyumbani lazima waende nyumbani pamoja. Wananchi wanasema ya kwamba hakuna mahali ambapo Rigathi Gachagua anaenda, na kama ni kuenda waende pamoja na Rigathi, waende pamoja na William Samoei Ruto. Na nimekwambia mtazamaji wangu, katika hotuba zake Rigathi Gachagua aliwahi kusema ya kwamba by December huu mwaka Wakenya watakuwa wamejua ni nani ambaye atakuwa ndani ya serikali by 2027 ama ni nani ambaye hatakuwa ndani ya serikali by 2027. Na tayari dalili tumeanza kuziona. Yeye anasukuma atoke ndani ya serikali, na ni kumaanisha kwamba atakapotoka ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza, yeye ataenda kando atengeneze chama kingine cha kisiasa. Kwa sasa hivi Rigathi Gachagua hana chama cha kisiasa, chama chake ilikuwa ni UDA, Lakini wakati atakuwa impeached atakuwa ametoka ndani ya hicho chama. Sasa atakuwa na nafasi ya kutengeneza chama chake cha kisiasa, na maybe atapenda kuja kugombania kiti cha urais pale mwaka wa 2027. Kama vile ambavyo amekuwa akizungumza, watu wa Mlima Kenya sio wajinga, wamenyamaza na wamenyamaza kwa sababu baada ya kugundua ya kwamba William Samoei Ruto amebaki kimya kwa yale mambo ambayo aliwapromise. Na huyo huyo William Samoei Ruto ndio anagawanya hii Mlima Kenya. Anatuma watu kama kina Kimani Ichung'wah wakatafute kiongozi mwingine kando na Rigathi Gachagua. Wanataka wachukue Kithure Kindiki akuwe ndio anawawakilisha pale kwenye serikali ya Kenya Kwanza, ili hali bado Rigathi Gachagua yuko pale pale ndani ya hiyo serikali. So mtazamaji, ni mambo ambayo yamekuwa yakichangiwa na William Samoei Ruto, mambo ambayo yamekuwa yakitendeka pale Mlima Kenya. Rigathi Gachagua akisema anataka kuunganisha Mlima Kenya, kwa upande mwingine naye William Samoei Ruto anasimama anasema Rigathi Gachagua anaeneza siasa za ukabila na yeye hawezi akakubali ukabila. Ili hali kule nyumbani kwao Rift Valley, huko wanasiasa wanazungumza kitu kimoja. Hakuna vita za kisiasa, vita vya kisiasa viko hapa Mlima Kenya ambapo sasa hivi kunaendelea kugawanyika. Na ndio manake Rigathi Gachagua yeye akifanyiwa impeachment ama pengine aresign atoke ndani ya serikali, ataenda kufanya chama chake kando cha kisiasa ambacho kitasimamisha viongozi wengine pale mwaka wa 2027. Mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini nakuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.